Vipi mambo? Poa. Poa. Ya, wanangu wa kitu kipya, wanangu wa mwisho wa pila, wanangu wa majukumu, wanangu wa The Winner na wanangu maskani zote ambao mmefunga nini? Huu ni wakati wa BLG Media. Tuko hewani sasa hivi BLG Media. Unataka kujua ni kitu gani kinakwenda kuhappen sasa hivi katika BLG Media? Ya, kwanza usikose kutufuatilia katika platform zetu, yani BLG Media TikTok, BLG Media YouTube, BLG Media, Facebook na platform zingine zote. Hivyo hivyo endelea kunifuatilia mshikaji wangu ambaye upo live katika Mo Saga. Hapa Mo Saga tuko live sasa hivi, endelea kunifuatilia katika akaunti yangu ya Mo Saga tunapoanza sasa kuwa hewani mpaka pale tutapofika kuwa hewani kwa kipindi changu kinachoruka hapa, kipindi cha CP2 au unaweza ukasema CP square. Hai ni kwa ajili ya watoto wale wa Ushuani, watoto wa Masaki, Mikocheni, wapi ndio wanaweza wakasema CP2 au CP square. Lakini kama wewe ni mtoto wa Uswahilini kama mimi, Uswahilini kwangu tulikozaliwa Uswahilini, Uswahilini Tandale, Uswahilini Tandika, Uswahilini Vingunguti, Uswahilini Mabibo, si wapi, tunasema chepa chepa. Sio wewe wa Ushuani acha waseme CP square au waseme CP2, sisi tunasema chepa chepa. Eh bwana, hii ni chepa chepa. Ya, tunakwenda kufanya chepa chepa kwa mara ya pili. Kwa mara ya kwanza tulifanya chepa chepa na mimi mliipokea vizuri. Tunashukuru wapenzi wetu watazamaji, mmeweza kuipokea vizuri katika platform zetu zote, BLG Media YouTube, BLG Media TikTok, BLG Media Facebook, sambamba na Mo Saga katika platform zingine zote. Tunashukuru sana kwa support yenu. Ila leo tunaendelea na kipindi chetu cha chepa chepa. Eh bwana, chepa chepa tunasema kwamba tunachepa mioyo yenye huzuni, tunachepa mioyo yenye hasira, tunachepa mioyo yenye magumu na kusambaratisha mbavu, kuna na kuweka furaha ndani ya mioyo. Sasa unajua ni nini? Chepa chepa segment zetu ni mbili tu. Chepa chepa segment ya kwanza tunasema ni sambaratisha. Ndio tunakwenda kuanza nayo segment ya kwanza ya sambaratisha. Tukirudi hapa tunakuja kufanya analyzation katika kile tulichokiona kwenye sambaratisha. Ya, watu hawataki kuongea sana, watu hawataki maneno mengi, watu wanataka kusambaratisha, wavunje mbavu. Twende tukasambaratishe. Tukirudi tutafanya analyzation. Yeah.
Okay, bibi. Sasa bibi, mi hapa nilipo nimekufa, unasikia? Hapa nilipo mi nimefariki. Mimi kufika saa 1 usiku nitakuja na gari hapo. Nikifika mwili wangu msiweke kwa friji, maana mi nakuwa na shida ya kutetemeka. Bibi, mimi nimekuambia ndo hivyo, wala msiniwekee pamba, mimi nakuwa na shida ya kupumua. Hapa nilipo nimekufa yani, ila nitaendesha gari nije hapo jioni. Nimekula nini? Leo si nimekula ugali, kuna majani yaliyokuwa nyuma huko, si watu wanachumaga eti wanavuta, yani wanakula mchicha sijui. Wanachumaga wanavuta, mimi ndo nimechukua nimepika mchicha imeisha sokoni. Ha, nimekula bangi.
Ibwana. Hii ya leo ni noma. Yaani hapa naamini kwamba umesambaratika mbavu. Yaani umesambaratika mbavu, hapo upo hoi. Furaha imekujaa kwenye kila chembe ya mbavu yako. Furaha imekujaa kwenye kila chembe ya moyo wako. Umetapika furaha kupitia sambaratisha tulokwenda kuicheki. Sasa hii ina statement ya pili inakwenda ni analysis. Kwa tufanye analyzation kidogo katika sambaratisha ambayo imepita hapa tulioiona. Eh bwana, huyu ni mshikaji ana clip zake nyingi sana. Si tumeanza na hiyo moja, lakini ana clip nyingi sana, huwa anafanya kitu kama kwa surprise yani, si unajua? Alafu surprise zake huwa anafanya huko chuo. Huyu ni mwanafunzi wa chuo. Sijui anasoma chuo gani, sijajua, lakini kwamba ni mwanafunzi wa chuo na huwa anafanya surprise zake katika kwa surprise wanafunzi yani. Anaweza akaongea kitu watu wakashikwa na butwa. Sasa kwa mfano hapa anakuambia kwamba inapigwa simu, anakuambia yeye amefariki.
Mimi nimefariki, mimi kufika saa 1 usiku nitakuja na gari hapo.
So leo mimi nimefariki, lakini nitakuja mida ya saa 1. Nitakuja na gari naendesha mimi mwenyewe. Si unajua? Yaani sasa lakini main point ya ile clip ama ujumbe katika ile clip ilikuwa ni swala la bangi. Lakini hakutaka kuanza moja kwa moja tu na bangi. Yaani si unajua kwamba katika uandishi huwa wanasema kuna uandishi wa aina nyingi. Kuna mwandishi ambaye anakufunga wewe usielewe chochote, uje kuelewa mwishoni anapomaliza. Na kuna mwandishi huwa yeye anakuwa anaweza asikufunge, ila akawa anakupa, anakupeleka mbele, anakurudisha nyuma kwa nani, Anakupeleka mbele, anakurudisha nyuma, anakuchanganya na kuikakata nini, lakini mwisho wa siku naye unakuja kumuelewa hivyo hivyo. Na kuna mwandishi mwingine anaweza akaanza kwa kueleweka tu mwanzo mpaka mwisho. Mnaweza kama mnaangalia filamu au tamthilia, yaani hata mtoto akajua kwamba kitu gani kinaenda kufuatia mbele. Hizo ni aina za uandishi. Haimaanishi kwamba ni filamu mbovu au vipi, ni aina za uandishi. Sasa jamaa hapa mwishoni kwamba lengo lake lilikuwa ni bangi, lakini bangi kaja kuileta mwishoni. Kwa hiyo hapa mwisho jamaa anakuambia
Eti wanavuta, yani wanakula mchicha.
nilikula chakula, nilipika majani, nilichuma hapo nje, si majani gani?
Wanachumaga wanavuta, mimi ndo nimechukua nimepika mchicha imeisha sokoni.
Kuna jamaa akasema bangi. Kwa hiyo jamaa, kwa hiyo nimekula ugali na bangi.
Nimekula bangi.
Sio elewa? Eh bwana, hiyo ni Chepa Chepa. Imeweza kukusambaratisha. Tunakuja na klipu kali kali kila siku. Yaani hii hapa ya leo itakuwa inayofuata ni zaidi ya hii ya leo. Eh bwana, usikose. Halafu pia tuna waalika ambao tunawaalika wasanii kwa kuweza, yani inaweza kaa ni fursa mojawapo ukasema kwamba mimi nataka klipu yangu hii hapa ianze kutokea kwenye Chepa Chepa, ikatambulishwe Chepa Chepa, alafu ndio ingie kwenye platform zangu. Tunakukaribisha msanii wa aina yoyote tu ambao unapiga klipu za comedy. Ya ukiona kwamba sasa umeshatengeneza klipu yako, umeishoot, umeiedit, imekaa sawa nini ile, alafu unataka kuiachia, ni vema tu, itakuwa vizuri ukasema kwamba mimi nataka iende ikaachiwe kwenye Chepa Chepa. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunapiga Chepa Chepa, tunaiachia, watu wanaiona kwa mara ya kwanza kwenye Chepa Chepa na tunaianalyze pale. Itakuwa vizuri kama tena mwenye clip ukawepo, tukapiga story mbili tatu. Yaani kwenye realization tukawa na wewe mwenyewe mwenye clip, inakuwa vizuri sana. Eh bwana, hii ni fursa kwa wasanii ambao bado tuna hustle, tunatafuta kutoka. Hii ni fursa. Tuleta clip zako, njoo na wewe mwenyewe, tunaipiga kwenye Sambaratisha, afu baadaye tuna analyze na wewe mwenyewe ukiwepo. Chepa Chepa na kwa wana. Eh bwana, ulikuwa nami Mo Saga. Sikuweza kujitambulisha mwanzo kwa sababu nilikuwa bado napiga na wewe story. Nilikuwa nami mtangazaji wako Mo Saga katika kipindi cha CP2 au Chepa Chepa. Eh bwana, usikose kutufuatilia katika platform zetu zote za BLG Media, TikTok BLG Media, wapi YouTube BLG Media, Facebook na platform zingine. Vile vile endelea kunifuatilia Mo Saga katika akaunti yangu ya Mo Saga TikTok, Mo Saga Facebook na Mo Saga Instagram. Ya, natumai umeenjoy vya kutosha. Comment zenu za kipindi cha Chepa Chepa zilizopita, naomba radhi kwa leo sitaweza kuzisoma, nitaunganisha pamoja na comment za leo. Eh bwana, nataka uniambie katika hii Chepa Chepa ya leo wewe umejifunza nini? Na mimi kuna funzo kubwa linapatikana. Hakuna maudhui yoyote ambaye analetwa asije kuwa na funzo. Naamini kuna funzo umelipata. Mimi nataka comment zako, nataka funzo ulilopata kwenye comment zako. Tupia comment zako BLG Media katika platform zote nilizokuambia. Tupia comment zako Mo Saga katika platform zote nilizokuambia. Tupia comment, like zako nini. Ya, sisi bila wewe hatuwezi kufika. Wewe ndo support yetu. Tunaomba comment zako, maoni yako, tunapokosea mturekebishe. Hivyo yani. Ya, endelea kufuatilia vipindi vingine vya BLG Media. Ya, kuna The Plug, kuna Uswazi, kuna Goal Monship, kuna vipo vingi bwana, vyote nondo na vyote viko sawa. Endelea kutufuatilia. Mimi na sign out, tukutane tena kwenye Chepa Chepa kipindi kijacho. Kwa nami Mo Saga.